Msibabaike na majina ya madhehebu, wote hao ni kitu kimoja. Akiitwa Myahudi ndo huyo huyo, akiitwa Mnaswara ndio huyo huyo. Makafiri watupu hao. Usishughulike na jina wewe. Ushafahamu eh? Ziko baadhi ya nchi Waislamu zile madhehebu zile huwa zina viongozi wao eh? Sasa wanapeleka dhehebu hili kiongozi wao, dhehebu hili kiongozi wao, dhehebu hili kiongozi wao. Waislamu wao dhehebu lao moja. Kwa hivyo wanapokwenda katika hiyo nchi, maana yake kiongozi wa Waislamu anakuwa mmoja. Wasiokuwa Waislamu madhehebu yao yako 5 au 7. Kwa hivyo wanasema wamekutana viongozi wa dini, wakipiga kura hao nani atashinda? Shafahamu eh? Kwa hivyo kuna mikakati ya maksudi Waislamu kama hizi nchi zetu leo, kuna hawa Ansari Sunna, kuna hawa masalafu salehe, kuna hawa wanaitwa Qadiria, kunaitwa hawa Sunna wal Jamaa, kunaitwa hawa wanaitwa Ibadhi, kunaitwa hawa wanaitwa Shia. Hawa yote ni madhehebu yanayounganika katika Uislamu. Hebu tuache masala ya kutukanana kwa maulidi na hitima, na sisi kama kutakuwa kina kikao tupeleke hawa kiongozi wa Shia, huyu kiongozi wa Ibadhi, huyu kiongozi wa Ahlusunna wal Jamaa, huyu kiongozi wa SALAFI, huyu kiongozi wa Ansari, ili na sisi tuwe wengi. Sawa? Sie tumekaa hitima maulidi, mnatafunana wenyewe kwa wenyewe, watu wako poa. Umefahamu? Hitima maulidi, zikili maulidi, kukohoa haifai. Hawa washakuwa angalau wanatamka la ilaha illa Allah. Hawa washakuwa wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa una uwezo wa kuwasomesha, sio kuwatukana. Tuwatafute wale waliokuwa hawajawa na la ilaha illa Allah, tuwaite hao. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida anatuambia hivyo, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Lakini la kutisha zaidi, waman yatawallahum minkum, atakaye wafanya marafiki na wapenzi hao, fa innahu minhum, huyo atakayefanya jeuri hiyo baada ya katazo hili, ikawa yeye na makafiri wako pamoja, wanaenda katika ibada zao pamoja, wanafanya mambo ya dini pamoja, Mungu anasema fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, huyo atakuwa ni katika watu madhalim, na kwa maana hiyo Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Ikamalizia katika aya tulizozichagua, aya iliyomo katika Suratul Anfal. Allah anasema walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, ni wapenzi wenyewe kwa wenyewe. Illa taf'alu, kama hamkutekeleza haya mnayoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukawaepuka makafiri, takum fitnatun fil ardhi, katika hii dunia kutakuwa fitina kubwa, ukafiri utashamiri, wa fasadun kabirun, na kutakuwa na fisadi kubwa kama hatukutekeleza haya maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Aya yetu ya darsa, la yattakhidhil mu'minuna alkafirina awliyaa, wasiwafanye marafiki min dunil mu'minina, wa man yaf'al dhalika, atakaye kwenda kinyume akawafanya marafiki, falaisa minallahi fi shay'in, huyu anayewafanya rafiki makafiri mbele za Mungu haisabiwi kuwa ni Muislamu. Ndio lugha nyepesi, sawa eh? Falaisa minallahi fi shay'in. Hatusemi kwamba asiyekuwa Muislamu usimuuzie chakula.
Hatusemi kwamba asiyekuwa Muislamu usimfanyie muamala, wewe ni fundi, chombo chake kimeharibika usimtengenezee, hapana. Hatusemi kwamba anauza kitu usinunue, hapana. Muamala huo unaweza kufanya naye, kwa sababu hata Mtume alimkodi mtu sio Muislamu kumsafirisha kumpeleka Madina. Hilo sio tatizo. Ana nyumba yake kakwambia nijengee, mjengee, hilo sio tatizo. Tatizo tunazungumzia muamala na ukaribu katika masala ya dini. Sawa? Tayib. Waman yafal dhalika falaisa min Allahi fi shay'in, huyo mtu hatokuwa na dini Falaisa min dini llahi fi shay'in illa, isipokuwa antattaqu minhum tuqata, kama muko mahala ambapo ukafiri umewadhibiti hampumui. Kwa hivyo unaweza ukaweza kuuzungumza kama unausifu ukafiri kwa ncha ya mdomo wako, kwa sababu ya kutaka kujikinga upate salama, uweze kuondoka mahala hapo. Ndiyo maana ya kusema illa antattaku minhum tuqatan, ay illa antakhafu minhum mahadhura, mukaogopea kufikwa na mambo mabaya, au takhafu adhahum, au mukaogopea makero yao, wa sharrahum, na shari zao, faadhhiru muwalatihim, hapo mnaweza mkadhihirisha kama munawapenda, bilisani, kwa ncha ya ulimi, duna alqalbi, lakini moyoni wasiingie, liannahu min naui mudarati asufahai, hiyo iko katika aina ya kufanya maridhiano na watu wapumbavu bila ya kuwaonyesha ndani ya moyo kuwa unawapenda kikweli, kama ruya, kama ilivyokuja katika hadithi, inna lanabashu fi wujuhi aqwamin, sisi hujifanya tunacheka katika nyuso za watu fulani, wa kulubuna talanuhum, lakini nyoyo zetu zinawalani. Kwa hivyo ikiwa uko katika mazingira hayo, umekwenda kusoma labda pale ulipokwenda kusoma miji kafiri mitupu na wana misimamo yao, ukisema lolote unaweza ukafukuzwa chuo. Sawa eh? Basi na wewe wazungumze zungumze hivyo, wenzetu nyie mmeshapiga hatua nyie, kumbe ndani ya moyo wako umefahamu. Yupo kijana mmoja sasa hivi shekhe wangu kashanizidi yeye, alikwenda kusoma Saudia. Sasa alipokwenda kusoma Saudia, misimamo yetu ya Afrika Mashariki, labda Misri, Bairuti, nchi kama hizo, inatofautiana sana na misimamo ya Kisuudia. Kwa hivyo yeye alipokwenda yule bwana mtu wa kudhikiri, kwa hivyo pale akawa anakera chuoni, ushafahamu, akachongewa yule kijana karibu afukuzwe chuo. Kwa sababu gani? Yeye mtu wa twarika. Waliomchongea ni ndugu zake kutoka hapa hapa aliondoka nao, kwa sababu tu wametofautiana misimamo. Sasa isiwe hivyo. Kwa hivyo sisi tulimwambia shekhe, maadamu hawa wanataka wakusababishie ukose chuo, waonyeshe sasa kwamba mimi nishaijua sunna. Ushafahamu? Nishaijua sunna, tuko pamoja. Si ukirudi kwenu utakuja kusoma maulidi yako. Ushafahamu bwana? Ugomvi wa nini?